Unakuwa unanisumbua mume wangu, kwani una matatizo gani?
Yaani wewe mimi kila siku nakwambia mke wangu kwamba matatizo nayo wewe, wewe unaniambia matatizo nayo mimi. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Sasa leo twende kwa mganga, sababu wewe umeniambia twende kwa leo twende kwa doctor ili akatambua kwamba matatizo ni ya kwangu au ni ya kwako.
Wewe ndio una matatizo wewe, tena usinichanganye kwa sababu kila siku nakwambia una matatizo, mimi sina matatizo.
Sasa kama mimi nina matatizo tutajua huko, twende. Jasmine,
Siwezi kwenda. Kwani huko tunaenda kupata nini?
nisikiliza nikwambie. Sio kwamba kule tunaenda kufuata nini. Mimi nimechoka kila siku malumbano ya hapa nyumbani. Sina raha mwanaume. Yani sikai kwa raha, hata maji nashindwa kunywa kwa ajili yako. Kila siku unaniambia matatizo ya kwangu. Sasa mimi leo bwana nilichokiona, ili tumalize mzizi wa fitina. Kuna witch doctor mimi nimeelekezwa yuko maeneo ya kati pale. Leo nataka nikupeleke ili tukamalize pale mzizi wa fitina, tujue ni matatizo ni ya kwangu au ni ya kwako. Nimechoka kudhalilika, huu mtaa ushaniaibisha, mke wangu ushanivua nguo.
Mume wangu, wewe ndio una matatizo, sio mimi. Sio mimi mwenye matatizo, wewe ndio una matatizo. Kila siku nakwambia unisikilize. Twende hospitali hutaki. Twende wapi hunisikilizi. Leo unanipeleka mimi kwa witch doctor kufanya nini? Tatizo la kwako wewe. Eh? Mimi sina matatizo yoyote. Naomba unisikilize basi na unielewe.
Hapo hapo naomba unisikilize Jasmine. Hapo hapo naomba unisikilize. Kama ni matatizo ni ya kwangu, basi leo nimekubali. Twende kwa mtaalamu ili tukajua.
Sasa huyo mtaalamu anaenda kusaidia nini?
Atatusaidia. Huyu ni mtaalamu kashasaidia watu wengi.
Sikiza nikwambie kitu mwanangu. Wewe hunielewi. Kila siku nikikwambia kuna madaktari bingwa wapo wengi, nikikwambia twende unasema oh, mimi naona aibu, sijui nini. Kwani wewe mtu gani ambaye unaenda 1 minute? Eh? Kweli ndio maisha gani hayo? Mimi pia ninachoka. Nisikilize basi, nionee huruma, nionee imani basi, mtoto mwanamke mimi.
Nisikize nikwambie Jasmine. Mke wangu mimi nakupenda sana eh? Kama najituma viuno napiga sana kitandani, lakini hamna lolote. Mwanamke mwenyewe kila tukinani umelala tu umeachia. Unaniambia mimi na matatizo, mimi na matatizo mimi.
Kwa viuno gani? Unaenda 1 minute. 1 minute, dakika moja. Mwanaume, dakika moja. Mume wangu nimechoka hii hali, nimekuvumilia mpaka nimechoka.
Mimi naomba tukamalize matatizo yako mganga.
Huyo mganga huyo akitusaidia, mimi cha msingi nataka nipate mtoto. Ole wako nisipate. Mwagito, tunaachana leo leo.
Na mimi akiniambia matatizo ni ya kwako, yani pale pale kwa mganga tunaachana mimi na wewe. Pale pale.
Itajulikana hiyo ndoa ya wapi.
Kama una funguo yangu utanipa, kama nani, naomba tunyoshe kwa mganga. Sina mjadala.
Sawa, twende.
Nimechoka. Mwanamke gani wewe unakuwa una nini mtoto?
Twende, sio kesi, tunaenda.
Yaani sitaki kabisa, sitaki.
Hutaki nini?
Nimechoka, nimechoka.
Utataka tu. Kwani tunabishana tunafaidisha watu, lakini unazalilika wapi?
Kila siku mimi naibishwa mimi mwanamke mimi mpaka nafikia hatua mimi nadhalilika. Naambia wenzangu watoto wadogo tu wana watoto 6 7. Wewe mimi unakuja uniacha nini?
Mimi hutaki kunisikiliza, tatizo lako ndo hilo Mwagito. Basi nakuacha uende mwenyewe mume wangu, mbona unakuwa hivyo?
Twende wote, wote twende tukapone wote kwa mganga. Twende wote kwa mganga.
Ah, mimi unaniaibisha kila siku tunaongea, mbona nyinyi hamna hata watoto? Maisha gani haya? Yaani maisha kweli?
Mimi nikija kwa baba nafurahi sana maisha. Jasmine, tushafika kwa mganga pale, sio mbali.
Wapi?
Pale upaone mbele pale. Pale ndio kwenye kilinge chake. Pale mke wangu ndo tunaenda kumaliza matatizo. Kama nilivyokuambia, nikikuta matatizo ni ya kwako leo hii, haki ya Mungu nakwambia, mchana kweupe na kubwaga. Bora ile nyumba nibaki peke yangu au nitavuta kimada kiko, kwa sababu wewe umekuwa ni tatizo.
Mimi
Kwani naongea na nani?
ndo tatizo. Sikiliza. Mbona mimi sioni mtu pale kwa mganga?
Subiri tufike kwanza masikio. Hapo kwenye mti ile mkubwa ndio kwake mganga. Twende tukafike pale tuongee.
Unajua unanichanganya akili.
Kwake ndo hapa.
Mimi mwanaume na matatizo gani? Sijawahi kwenda kilingeni tangu nimezaliwa mimi na mama yangu. Kwanza nina viapo vya kutokwenda kilingeni. Nikafuate nini pale?
Sasa nisikize mke wangu. Yaani mpaka unanifanya mpaka hata jasho linanitirika. Nisikize nikwambie. Kwa mganga ni hapa. Mganga.
Mganga gani yupo hapo mganga?
Subiri. Hapo umefika kilingeni usipige kelele. Mganga. Mganga. Hebu sana mtu sogea. Kwa sababu anakuaga hapa mtaa kwa.
Ha! Mwanaume una matatizo wewe. Haya, huyo mganga wako wapi?
Kwa babu. Kwake ndo hapa, ndio nilipoelekezwa ndo hapa. Sasa leo
Babu! Babu!
yako. Asikilize. Hapa mke wangu inabidi utulivu wa hali ya juu. Tumeshafika kwa mtaalamu, tusianze kugombana tukaanza kugombana hapa. Kwa sababu yasija katokea kutokea kuna vinyamkela hapa.
Mnyamkela ndo nini?
Vinyankela ndo nini?
Nisikilize mke wangu, malumbano tu yake hapa hapa kwa mtaalamu. Yaani hapa anakubadilisha kile kitu anachokitaka yeye, hapa anakubadilisha. Kwa hiyo mimi sitaki nikukose mpaka tupate uhakika. Twende kwa mtaalamu. Mchana yale makao. Tayari. Twende. Au unaogopa?
Tangulia. Mimi naogopa.
Twende nikushike mkono sasa. Nenda wote. Wewe ndio una matatizo wewe.
Twende sasa.
Shauri yako. Babu. Babu.
Wewe, kuna chupa hiki hapo.
Eh?
Kuna chupa ni.
Nakwambia kwa wewe njoo, mimi nitamaliza mchezo. Wewe unacho yaani matatizo.
Sasa babu mwenyewe mbona hayupo?
Umeona umeanza matatizo yako. Babu. Babu. Sasa mkango nisikilize. Hapa bwana babu naona aibu. Wewe acha nani ya babu, weka chini. Nimekwambia atakubadilisha kuku sasa hivi, weka hiyo nani chini.
Acha nibadilishe.
Weka hiyo nani chini.
Acha nibadilishe.
Nisikilize mke wangu. Hapa bwana babu naona aibu. Leo babu aja. Aja. Leo si Jumamosi bwana. Sasa nisikilize. Mimi ninachokiona kwa sababu matatizo mimi na wewe yamekuwa ni makubwa, tumelumbana sana huko nyumbani, imekuwa kero mtaani, ushanivua nguo vya kutosha mke wangu. Ushaniadhiri vya kutosha. Mimi nilichokiplan kitu kimoja. Tumeshaingia kwa mtaalamu na ukishaingia eneo la mtaalamu ina maana pale panakuwa pana ulinzi, mizimu yote inakuwa inakusikiliza, mila zetu za mganga zote zinakuwa zote zipo, tupo ndani ya himaya yake. Mimi ninachokiona kule nyumbani tunalumbana sana. Mimi nilichokuwa na wazo kama mwanaume, nimewaza wazo ambalo limenyoka, tufanye mapenzi hapa hapa kwa mganga.
Eh? Hivi mume wangu una akili wewe? Au umeshavurugwa? Unavuta siku hizi? Unatumia pombe? Kuna kilevi chochote unachotumia mimi sijui? Kwani mbona unakuwa na tabia za ajabu? Yaani unanivuruga akili, mimi sikuelewi ujue.
Nisikilize mke wangu, narudia tena. Wewe umesema matatizo yako na mimi, na mimi nasema matatizo ya wewe. Leo tumekuja kwa mtaalamu hapa. Ukishaingia eneo la mtaalamu, lazima mizimu yako inakuwa inakulinda. Sasa mimi ninachotaka tufanye mapenzi hapa hapa kwa mtaalamu hapa hapa, afu ndio tutajua. Tufanye hapa mapenzi, tukirudi nyumbani kule tutajua kwamba yaani hapa ndio tutajua chochote. Kama hutaki matatizo yako kwako mimi nakuacha.
Sasa sikiliza.
Ehe.
Hapa kwa mtaalamu witch doctor unafanya mambo ya kipumbavu kweli, lakini unatumia akili mume wangu.
Mhm. Si kwa mganga, si kwa mganga.
Kwa mganga, wewe una mizimu gani? Wewe una mizimu wewe?
Kwa matatizo yako na wewe.
Mimi sina matatizo, wewe ndio mwenye matatizo. Huwezi kufanya mambo ya kijinga hapa eti kutafutia mtoto kwa mganga. Wewe una akili?
Kwa nini mwanamke, kwa nini unanyanyasa? Kwa nini unanyanyasa mimba? Kwa nini unanyanyasa akili?
Mimi sikunyanyasi, wewe mwenyewe ndo unajitesa kwa sababu wewe huna nguvu.
Kwa nini? Sasa kwa nini unizalie mtoto?
Huna nguvu. Nikichepuka utajisikiaje?
Kwa mimi sina nguvu, ndio mimi sina nguvu. Kwa hiyo mimi ninachofanya yote kwako unaniambia mimi sina nguvu.
Huna nguvu. Bora tuachane, nikatafute mtu mwingine mimi wa kuishi naye kwa sababu mimi sikuelewi. Unaletea mapicha picha, drama kibao, eh?
Mbona tukiwa kitandani mimi najituma kweli, najituma kweli, mtu wenyewe umelala kama magogo, yani tufanye kitu chochote.
Unajituma kwa 1 minute, 1 minute. Wewe unajituma wewe. Dakika moja unajituma. Tena kama nakuforce. Eh?
Mimi kila siku nabembelezwa na wanawake wengi tu kwa mtaani kwamba njoo tuzaa nao, njoo tuzaa na mimi naona nyanyasa tu, mimi nanyanyasa.
Basi mimi hapa miaka sita, miaka 6 na kutunzia siri yako. Ungekuwa mwanamke mwingine mwezi mmoja mmeshaachana. Mimi nimekaa miaka 6 na wewe. Huu mwaka wa 7 tunaenda sasa hivi. Eh? Halafu unaniambia maneno kama ya kijinga.
Nisikilize. Mimi nakwambiaje kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Kama mwanaume sasa nimekasirika, naongea kama mwanaume nikiwa hapa kwa mganga. Kwanzia leo sikutaki nyumbani kwangu.
Mimi utanitafuta babu upo?
Utaniambia kama hutaki kufanya hapo kwa mganga, mimi kwanzia leo sikuhitaji.
Basi tuachane. Tuachane kistaarabu.
Nataka kufanya hapa kwa mganga. Nataka kufanya hapa kwa mganga leo.
Haiwezekani nakwambia wewe.
Nataka kufanya hapa kwa mganga leo.
Mwenyewe huna nguvu unahangaika na mimi.
Nataka kufanya hapa kwa mganga. Niposhe. Kwani unaniacha?
Na ubaki hapo hapo. Mizimu hiyo ya mizimu ya kwenu naomba ikulinde. Kwa heri.